Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Usul THALAATHAH للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وأرسل بالمدثر وبلده مكة وهاجر إلى المدينة، بعثه الله بالنذارة أو بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. والدليل قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. الله سبحانه وتعالى alimpa utume mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomteremshia al-Mudaththir. Tulisema kuwa alikuwa nabii alipoteremshiwa Iqra, kisha akawa rasul alipoteremshiwa al-Mudaththir. Ya ayuha al-mudaththir, ewe mwenye kujifunika, ewe mwenye kujifunika. Qum fa'andhir, simama uonye. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitahirishe. Warujza fahjur, na machafu yahame. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa kutarajia kuzidishiwa. Lau kama mtu atasoma hii tarjama, sidhani kama kuna takriban kila kilichozungumzwa hapa hakieleweki. So usitoe ukatarajia kuzidishiwa vipi? Sema na nguo zako zitahirishe na machafu ya hame. Tayeb, taeleza insha Allah taala hizi aya alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: ثم نزل عليه قوله تعالى: يا أيها المدثر قم فأنذر. هذا هو الإرسال، وهذا معنى قول الشيخ: نبأه بإقرأ وأرسله بالمدثر. Na hapa ni katika hali ya kutofautisha baina nabii na rasul, na kuna ikhtilaf kubwa baina ulama katika kubainisha tofauti iliyoko baina nabii na rasul. Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala akataja hapa taarif ambayo ni mashuhuri sana. Qala: wal farqu baina an-nabii war-rasul anna an-nabiyya huwa man uhiya ilayhi bi shar'in wa lam yu'mar bi tablighihi, والرسول هو من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه. Sema nabii ni yule aliyeletewa wahi wa sheria kisha asiamrishwe kuifikisha sheria ile, nabii. Na rasul ni yule aliyeletewa wahi kwa sheria kisha akaamrishwa kuifikisha. Na hii ndiyo taarifu mashuhuri sana, takriban Mpaka yafikia hali pengine mtu akasema kuwa hakuna taarifu nyingine isipokuwa hii. Wana aqra lakum kalaman للشيخ عبيد حفظه الله تعالى. الشيخ عبيد الجابري يقول: وهناك فرق بين النبي والرسول. Kuna tofauti baina nabii na rasul. والمشهور الذي لا يكاد يعرف غيره. Na kauli mashuhuri ambayo takriban haijulikani nyingine isipokuwa hii. الرسول رجل من بني آدم أوحى الله إليه بشرع وأمره بتبليغه. Kwa rasul ni mwanamume katika wanadamu ambaye Allah amemletea wahi wa sheria kisha akamwamrisha afikishe. والنبي هو رجل من بني آدم أوحى الله إليه بشرع ولم يأمره بتبليغه. Na nabii ni mwanamume katika wanadamu Allah amemletea wahi wa sheria kisha lakini hakumwamrisha kuifikisha ile sheria. Maana hapa ndio palipo na matatizo. Vipi aletewe wahi wa sheria kisha ambiwe usifikishe, bakia nayo mwenyewe? Qala wa hadha khata, ni taarif ya makosa. Wa in kana huwa al-mashhur alladhi la yakadu yu'rafu ghayruhu, pamoja na kwa hii taarifu ndiyo mashuhuri sana, takriban watu wengine hawajui isipokuwa taarifu hii. Kisha akatoa nusus katika Qur'an na Sunna katika kueleza lile kosa linalofanyika katika taarifu hii. Ingawa Sheikh Ubaid hafidhahu Allah Ta'ala huwa ma jaa bitarif, inma khata man yu'arrif au yufarriq baina an-nabi war-rasul bihadha at-ta'rif. الإمام الشنقيطي رحمه الله تعالى كما في أضواء البيان akaeleza tofauti ya nabii na rasul. Nitawasomea maneno yake. Qala rahimahullah, wa ayatul hajj hadhihi, akasoma ayatul hajj ambayo pia Sheikh Ubaid hafidhahullah ta'ala ameitaja ayatul hajj kuwa ni katika dalili za kuonyesha kuwa hii taarifu ni ya makosa. Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, kumaanisha wote wawili wametumilizwa. Illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umnati al-aya. Qala ash-shahidu min al-aya an-nass ala anna an-nabiyya mursalun mithla ar-rasul. Kwa hii tayari aya isharudi hii taarifu kuwa nabii na rasul wote wawili wametumilizwa. قال الإمام الشنقيطي وآية الحج هذه هي أمبو تمسماكم تبين أن ما اشتهر على ألسنة أهل العلم من أن النبي هو من أوحي إليه وحي ولم يؤمر بتبليغه، وأن الرسول هو النبي الذي أوحي إليه وأمر بتبليغ ما أوحي إليه غير صحيح. الإمام الشنقيطي pia aeleza kuwa hii kauli hii aya suratul Hajj yabainisha kuwa kile ambacho ni mashuhuri katika ndimi za wanawavyuoni kuwa nabii ni yule aliyeteremshiwa wahi lakini hakuamrishwa kufikisha, na rasul ameteremshiwa wahi akaamrishwa kufikisha. Kwa hivyo rasul ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Kusema rasul ni nabii ambaye ameteremshiwa wahi akaamrishwa afikishe. Umeona tofauti? Qala rahimahullah لأن قوله تعالى وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي الآية يدل على أن كل منهما مرسل. Hii aya ni dalili ya kuwa wote wawili wametumilizwa. Wa annahuma ma'a dhalika bainahuma taghayurun. Kadhalika hii aya aliposema min rasulin wala nabiyin ikaonyesha pia kuna nini tofauti baina hawa wawili. قال واستظهر بعضهم أن النبي الذي هو رسول أنزل إليه كتاب وشرع مستقل. Wengine wakaona hii kauli ndio zaidi iko wazi kuwa nabii ambaye ni rasul Ni yule aliyeteremshiwa kitabu na sheria kando yake, ambao hamfuati yule aliyekuwa kabla yake. Ma'a almu'jizati allati thabatat biha nubuwatuhu, pamoja na muujiza ambao wathibitisha utume wake. Wa anna an-nabiy al-mursal, kuwa nabii aliyetumilizwa, alladhi huwa ghairu ar-rasul, ambaye si huyu rasul, nabii peke yake aliyetumilizwa, huwa man lam yanzil alayhi kitabun, ni yule ambaye hakijateremshwa kwake yeye kitabu au hakijateremka kwake yeye kitabu. Wa inma uhiya ilayhi an yad'u an-nasa ila shari'ati rasulin qablahu, bali ameamrishwa kufikisha ujumbe wa mtume aliyekuwa kabla yake. Bimaana ikiwa kuna mtume kabla yake ametumilizwa na kitabu, yeye waje wakieneza kile kitabu na kukifundisha kilichokuwa kabla yake yeye kutumilizwa. Qala ka anbiya'i bani Israil alladhina kanu yursaluna wa yu'maruna bil amali bima fi at-Taurah, kama manabii wa Banu Israil ambao walikuwa wakitumilizwa na kuamrishwa kutendea kazi Taurat aliyoteremshwa nani? Musa alayhi salatu wassalam. Kama bayanahu ta'ala biqawlihi yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu al-aya, kwa hukumu kwa Taurat wale manabii waliojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala al-aya. Kwa tumeona hapa kuwa tofauti iliyoko baina ya rasul na nabii kama alivyoeleza huyu an-nabiyu rasul ni yule ambaye ameteremshiwa sheria mpya, una kitabu kipya, kama mfano nani? Musa alayhi salatu wassalam, mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika Isa alayhi salatu wassalam na wengineo. Na nabii ni yule ambaye ametumilizwa lakini si kwa sheria mpya wala kitabu kipya, isipokuwa kwa sheria ya yule mtume ambaye amemtangulia. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Kadhalika wasema wayaftariqani fi kauni ar-rasul ma'murun bitablighi risalatin ma ila ummatin min al-umam al-mukaththibin, kwa rasul aamrishwa kufikisha risala aliyoteremshiwa kwa umma ambao wamemkadhibisha, kama vile Mtume Muhammad sallam kwa Makuraish. Wa amma an-nabi fahuwa ma'murun bil balaghi wad-da'wa, ama nabii ameamrishwa kufikisha na kufanya da'wa kwa watu ambao tayari washaikubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, duna an yakuna hunaka risala mustaqilla ila ummatin jadidatin min al-umam al-mukadhiba, bila ya kupewa risala mpya aende akalinganie umma mpya ambao ndo wamekadhibisha walinganiwa katika dini. Kwa kama manabii wa Banu Israili walikuwa tayari Banu Israili wakifuata nini? Sheria ya Musa alayhi salatu wassalam, lakini walikuwa mengi wakiawacha watumiliziwa nabii. Yule nabii waje kufanya tajdid ya da'wa ya Musa alayhi salatu wassalam. Nafikiri hizi tofauti kidogo zaeleweka, hizi ziko wazi. طيب يعني أردت التنبيه والله المستعان. قال حفظه الله تعالى فهو نبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر على رأس الأربعين. Mtume صلى الله عليه وسلم amepewa unabii alipoteremshiwa Iqra, kisha akafika daraja ya kuwa ni rasul alipoteremshiwa al-Mudaththir. Nikisema hivi sasa inaeleweka nafikiri. Akiwa na miaka 40, alipotimiza miaka 40. Wakadhalika al-anbiya, mitume ndio walikuwa wakitumilizwa namna hiyo katika miaka 40. والنبي يبعث بشرع من قبله وكتاب من قبله, na nabii hutumilizwa kwa sheria yule aliyekuwa kabla yake, kitabu cha mtume alikuwa kabla, kama tulivyoeleza. Qala ويوفى إليه ببعض المسائل كأنبياء بني إسرائيل من بعد موسى, yani upewa baadhi ya masail labda pengine marekebisho, lakini afuata sheria yule mtume alikuwa kabla yake kama walivyokuwa manabii wa Banu Israili. Qala wal mudaththir ma'nahu al multahifu, aliyejifunika, ndio maana al mudaththir. لأنه صلى الله عليه وسلم أصابه شيء من الفزع فقال دثروني دثروني. Mtume صلى الله عليه وسلم Alipatwa na mgutuko na hofu alipojiliwa na Jibril mara ya kwanza, akambana, akamwamrisha kusoma. Haya mambo yote yalikuwa ni mageni kwa Mtume. Ile hofu aliyokuwa nao akakimbia nyumbani, akawaambia wamfunike, ay ghattuni. Faanzala Allahu alayhi ya ayuha almudaththir qum faandhir, ay a'zzimhu wa thiyabaka fatahhir, ay tahhir a'malaka min ash-shirki. فالأعمال تسمى الثياب. قال الله تعالى ولباس التقوى ذلك خير، سمى التقوى لباسا. Go ewe uliyejifunika, qum faandhir wa rabbaka fakabbir, ay adhimhum, adhimishe Mola wako. Wa thiyabaka fatahhir, tahhir a'malaka min ash-shirki, tahirisha amali zako kutokamana na shirki. Akasema fal a'malu tusamma thiyab. Hapa amal pia huitwa nini? Nguo. Akatoa ushahidi walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya uchamungu ni bora, hilo ni bora kwenu nyinyi. Akaita taqwa kuwa ni nguo. Qawluhu warujza fahjur, arrujz maanahu al-asnam. Arrujza huu uchafu unaokusudiwa hapa maana yake nini? Ni masanamu wale yale yanayoabudiwa pasi na Allah. Fahjur ay utrukha wabta'id anha, yawache na ujiweke mbali nayo. Faba'athahu Allahu ala ra'si al-40 وبقي في مكة 13 سنة يدعو الناس إلى التوحيد وترك عبادة الأصنام. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na umri wa miaka 40. Akabakia Makka miaka 13 awalingania watu katika tauhid na kuacha kuabudu masanamu, jambo ambalo wengi kati yetu sisi leo tumeliwacha kulisoma jambo la tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibakia miaka 13 ndani ya Makka alingania katika tauhid tu, aweka misingi katika nyoyo za masahaba ya tauhid. وحصلت مداولات بينه وبين المشركين وتلك الأيام نداولها بين الناس. مداولات يعني بمعنى wakati mwingine waislamu ushinda, wakati mwingine yatokea washirikina mtihani kama katika vita vya Uhud. Hasala alayhi adhan wa ala man amana bihi wattaba'ahu. Mtume sallam amepata udhia mkubwa, na wale waliomfuata Mtume sallam pia wakaudhiwa. وحصلت مضايقات من المشركين في خلال 13 سنة. Miaka 13 watiwa dhiki na washirikina. Hakuna aliyesema hapo basi tuache kulingania katika tauhid kwa sababu tupata dhiki sasa kwa washirikina. Washirikina watupa dhiki. Wala Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kumwamrisha mtume wake sallam alinganie katika fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Endelea hivyo hivyo, endelea kulingania katika nini? Tauhid. Na wale mabwana wamekakamaa katika shirki yao mpaka Allah subhanahu wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi yadhkuru alihatakum. Walikuwa wakimchukulia Mtume sallam, wakimuona wakimfanyia mzaha, wakichukulia ni kitu cha kufanyiwa mzaha, si chochote. Huyu ndiye anayewataja vibaya miungu yenu, huyu ndiye anayewatajia vibaya miungu yenu, asema kuwa haisikii, haioni, haifai kuombwa, ndiye huyu. Bali wakafikia kusema in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Wajisifu kwa subra waliokuwa nao ya ushirikina, kidogo tu atupoteze huyu kama tusingekuwa na subra katika kuabudu masanamu. Na leo ndio wanavyofanya wale wanaokatazwa kuabudu makaburi kwa mfano, wawachukulia wale wanaokataza kuwafanya nini? Wawapoteza. Atukataza sisi bwana, mambo babu zetu walikuwa wakiyafanya bwana, ataka kutupoteza yule. Sasa ikiwa watu wasema hivyo ndio uache kulingania katika tauhid? La, Na dhiki aliyopata Mtume sallam aliendelea kulingania katika tauhid miaka 13. Qala wa qabla alhijrati bi 3 sanawat usriya bihi ila bait almaqdis wa urija bihi ila as-samaa. Kabla miaka mitatu Mtume sallam kufanya hijra kwenda Madina, akapelekwa safari al-Isra wal Mi'raj. Isra kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, na Mi'raj kutoka Baitul Maqdis kupelekwa mpaka ila samaa as-sabi'a. Wafuridat alayhi as-salawatu al-khams, akafaridhishiwa sala tano. Fasalla bi Makkah 3 sinin, akaswali Makka miaka mitatu. Thumma taamarat Quraish ala qatlihi wa ala al-fatk bihi, kisha Maquraish wakapanga mipango ya kumuua Mtume, wakapanga wamuue. Faadhina Allahu lahu bilhijrati ila almadina, Allah akampa idhni mtume wake sallallahu alaihi wasallam atoke Makka aende Madina. Fahajara ila almadina, Mtume sallam akafanya hijra kwenda Madina baada ma iltaqa bil ansar fi bai'ati al-aqabati al-ula wa bai'ati al-aqabati ath-thaniya, baada ya kuwa alikutana Ansar katika bai'ati al-aqaba ya kwanza wakati wa msimu wa haji, na ya pili wakachukua ahadi masahaba katika Ansar ya kumuhifadhi na kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam vile itakavyokuwa, wako tayari kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajara ila al-Madina wa aqama biha 10 sanawat, Mtume sallam akafanya hijra kwenda Madina akabakia kule miaka 10. Thumma tawaffahu Allahu ala ra'si 63 min umrihi alayhi salatu wassalam, kisha akamfisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 63. Famuddatu umrihi fi risalati 23 sana, muda wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka 23. وهذه البركة التي أنزلها الله عز وجل عليه، وهذا العلم الغزير، وهذا الجهاد، وهذا التمكين في هذه المدة الوجيزة 23 سنة. Muda mfupi huu, miaka 23. Tizama namna gani Allah alibariki ule umri wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ilmu kubwa kawacha katika huu umma, jihad fi sabilillah. Allah akammakinisha katika ardhi hii na akawa mtawala alayhi salatu wassalam katika miaka 23. Hadha min ayati Allah subhanahu wa ta'ala wa min barakati hadha an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu ni mtume wake. Kadhalika ni katika baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa barakati da'watihi, na baraka ya da'wa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wa barakati alwahyi alladhi unzila ilayhi, na baraka ya wahi ambao Allah amemteremshia. Wa qabla hadha kullihi bi'anati Allah azza wa jalla, na kabla ya yote haya ni msaada unaotoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa wa huwa alladhi a'anahu wa huwa alladhi hamahu wa ayyadahu wa nasarahu hatta balaghat da'watuhu al-mashariqa wal-maghariba walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ndiye aliyemuhifadhi na akamnusuru mtume wake mpaka da'wa yake ikafika mashariki na magharibi, na mpaka leo da'wa yake yaendelea alayhi salatu wassalam, walhamdulillahi rabbil alamin. قوله بعثه الله بالنذارة عن الشرك ويدعو إلى التوحيد. Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwaonya watu kutokamana na shirki na kuwalingania katika tauhid. Hadhihi da'watuhu sallallahu alaihi wasallam, an-nidhara 'an ash-shirk wa da'wati ila tauhid. Ndio da'wa ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaonya watu kutokamana na shirk na kuwalingania katika tauhid, ndio da'wa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. وهذا الذي يجب أن يسير عليه الدعاة في دعوتهم، أن يركزوا على الإنذار عن الشرك والدعوة إلى التوحيد قبل كل شيء، وإلا لم تكن دعوتهم على منهج الرسول صلى الله عليه وسلم. Maneno mazuri sana. الشيخ الفوزان asema, na hili ndilo wajibu kulifuata kwa walinganizi katika da'wa yao, iwe watilia mkazo zaidi kuwaonya watu kutokamana na shirki na kuwalingania katika tauhid kabla ya kitu chochote kingine. Mwanzo kabisa watangulize hili.
Na kama ninavyotaja kila siku, pengine watu wengine wasema huyu aingilia watu, ni ukweli. Tizama misikiti yetu leo, ambao watu wasema misikiti mingi yatosha. Itizame misikiti, waweza pata msikiti mwaka mzima, mwanzo mpaka mwaka watoka, Muharram mpaka Dhulhijja, hata siku moja hakuna khutba imetolewa kuonya watu na shirki. Sema leo khutba yazungumzwa kuhusu hatari ya ushirikina katika Qur'an na Sunna, au angalau ikazungumzwa fadhila ya tauhid na ulazima wa watu kuisoma tauhid. Waweza pata msikiti mwanzo mpaka mwaka watoka, jamaa hata hawagusii hilo. Sasa njoo katika kuonya watu kutoka maana bid'a, wewe fatani, wewe munkai, bid'a bid'a. Na yule mmoja juzi juzi akaja akazungumza kuwa maulidi pia ni ikhtilaf. Oh, makhurafi wakafurahi, habi washaanza kubadilika. Mimi nauliza maswali nyinyi makhurafi hao mnaowaita mawahabi, lini wansomesha risala moja Muhammad Abdul Wahhab? Moja tu. Nyinyi mshaona mahizbi wakisomesha? Nionyesheni hizbi mimi ansomesha al-qawaid al-arba'a bas, yasomeshwa kwa siku mbili, matni yake tu. Mmoja nionyesheni ansomesha hapa, mmoja tu. Mwaita mawahabi hata hawamjui Muhammad Abdul Wahhab nani, hawamjui. Mwakosea nyinyi, hawa hawako hata katika sunna. Ngoja siku kituona sisi tusema maulidi yafaa, zungumza, wala Allah sijaalie. Ni bid'a in capital letters, mbovu kuliko maasi. Hata siku moja utosikia mtu wa sunna wa kisawasawa akikwambia lakini kuna ikhtilaf, ikhtilaf hata shirki pia ni ikhtilaf baina yetu na washirikina. Wacha bid'a, hata shirki pia tuna ikhtilaf baina yetu na ubadul qubur min ghulat as-sufiyya wa ghairihim. Wao waabudu maiti, sisi tuwaambia la. Sasa ndio tuseme kuna ikhtilaf. Ikhtilaf ya aina gani? Kwa tukubali kuna ikhtilaf kwa sababu wale waona yafaa kuomba maiti, kwa hiyo sisi twasema basi endeleeni na yenu na sisi sawa tuwe ndugu. Haifai. Hii ni shirk. Kuomba maiti ni shirkun akbar, itakutoa katika Uislamu, takwambia. Na hao mnaowaita sijui wameweka ile klipu kila mahali kwenye ma YouTube na nini, imeandikwa pale washaanza mawahabi. Ewe huyo unayemuita Wahabi amjuaje Muhammad Abdul Wahhab? Huyo mwimbaji hamjui hata Muhammad Abdul Wahhab nani. Sema labda ana mfano kwa wale waimbaji wa kabla yake, sitakutaja majina, basi hao ungeandika mada mwimbaji pia ashakubali. Sasa kuna waimbaji wengine watakubali, basi sawa, lakini si walinganizi katika tauhid. Kwa hivyo jambo la tauhid ni wajib kwa kila mlinganizi kulingania, wala asije ni mtu akakwambia nyinyi linganieni katika tauhid, sisi tulingania katika akhlaq. Hakuna mtume aliyetumizwa kulingania katika akhlaq mwingine alingania katika tauhid. Kwani ilikuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufanya hivyo? Aseme sasa mtume huyu wa akhlaq, mtume huyu wa tauhid, mitume wote, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa mtu asiseme lakini mimi nasomesha huku fiqh peke yake, wale waache walinganie. Hakuna kitu kama hicho. Lazima kila mmoja alinganie katika tauhid pale aliko. Si mafahamu hii shubha pia wajanayo. Sasa sisi tukamilishana, hatukamilishani hivyo. Tutakamilishana wewe ukilingania katika tauhid na yule akilingania katika tauhid na yule tauhid. Si kuna msikiti fulani watu hawaisikii tauhid kabisa ikizungumzwa, wala shirki ikikatazwa. Mtu mwaka mzima ahudhuria, kumbe alienda kwa waganga bwana, liko pale limekaa tu. Asoma nini? Asoma fiqh. Itamfaa nini fiqh mbele ya Allah ikiwa huyu mtu ni mushrik? Aswali, afunge, atoe zaka, afanye haji, afanye ibada zote anazozifanya, wallahi akiwa mushrik hakuna kimoja kitakachomfaa mbele ya Allah. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Mitume wa Allah, Allah asema hivyo, wakifanya shirki, wangelifanya shirki mitume amali zao zingekubaliwa. Hii aya katika suratul An'am imekuja baada ya kutaja mitume orodha, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajati man nasha. Allah akataja mitume, orodha ya mitume 17 kama sikukosea.
17. Kisha akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wallahi hao mitume wangefanya shirki amali zao zote ingezikataa. Bali hakuna mbora zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa na Allah, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Hakuna muhabaa katika masala ya shirki jamani. Hakuna mtu apendelewa katika shirki akaambiwa huyu sasa mshirikina huyu enda peponi. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Hata wewe mtume wangu Muhammad sallam, lau kama ungenishirikisha, na mtume sallam yuko mbali kabisa na shirki, haiwezekani. Lakini Allah amwambia, leo tukizungumza shirki muona waita watu washirikina, anaambiwa Mtume Muhammad sallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Mimi na wewe nani tena? Wala takunanna min alkhasirin. Wallahi ghish taghushuna an-nas, wallahi mwaghushi waislamu usiposomesha tauhid. Ukimwona imamu wako msikiti Ijumaa mpaka Ijumaa mwaka waisha hazungumzi tauhid wala shirki, ghashash hadha ghashash, huyu hakutakii khairi. Ghashash ni mtu wa kufanyia ghush kila siku, visa na nini, na hakwambii ukweli. Na wangapi katika mtu asije akatuambia kwa lakini watu waijua tauhid. Wallahi muulize huyo anayesimama kukwambia waijua tauhid, hebu nipe taarifa ya tauhid nini, na alafu nipe taarifa ya shirki kitu gani. Sasa hivi hapa tukisema kuna wengine tutaibika, hebu niambie shirki nini? Sasa ikiwa hujui shirki nini, wewe una dhamana gani kwa ufanye shirki? Nauliza hili swali, ikiwa hujui shirki nini, una dhamana gani kwa wewe hufanyi shirki wakati huijui nini? Ikiwa huijui tauhid nini, una dhamana gani kwa wewe katika tauhid wakati hata hujui tauhid ni kitu gani? Waulizwa tauhid nini? Ha? Lakini mimi katika watu wa tauhid nini hiyo tauhid? Sijui nini, lakini mimi nimo. Haiwezekani kitu hujui wewe hujui nini? Mbona chakula ukiambiwa ushakula chakula fulani, sijawahi kukiona hicho. Hujawahi kukiona? Kwa chakula wajua kusema hujawahi kukiona, ushawahi kukiona, ushawahi kula, hujawahi kula. Lakini jambo ambalo ndo sababu ya wewe kuingia peponi na kukuokoa wewe na moto hulijui. Kwa hivyo da'wa ikiwa haina tarkiz katika tauhid na kuwaonya watu na shirk, wallahi da'wa fashila. Hakuna shortcut katika da'wa, eti wakimbia huku ukone na kule, hakuna. Lau kama ingelikuwepo njia hiyo, Mtume Muhammad sallam alipewa na Makuraish ofa ya kufanywa mfalme juu yao, angesema mwanzo acha niwe mfalme, kisha sintawaamrisha tu niwaambie kuweni Waislamu. Lakini la, sio njia, sio njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya mitume wake kuifuata. Haya nikiyazungumza marefu sana na naona bado kuna mengine. Hii sehemu hii nitaisimamia hapa inshallah, nitakwenda nitaizungumzia kesho biidhnillah kwa umakini. Ba'athahu Allah bin-nidharati 'an ash-shirki wa yad'u ila at-tauhid. Hapo inshallah ta'ala tutaparejelea tena kesho biidhnillah, mpaka kieleweke kuwa ambaye halinganii katika tauhidi huyo yuko katika makosa, ambaye hawaonyi watu kutokana na shirki awafanyia ghush. Wallahi awafanyia ghush. Mimi najua msikiti hapa Nyali, imamu amezungumza kuhusu tauhid, sio kama ni khatibu analetwa msikiti azungumza kwenye khutba ya Jumaa mwaka miaka miwili iliyopita, akazuiliwa asizungumze tena katika msikiti na komiti. Alikuwa azungumza wasia wa mitume kwa watoto wao, wawasa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Akazuiliwa kama bwana, khutba zako za fitna fitna usituletee tena hapa, hatutaki tena utoe khutba. Maratibu wamekwenda kushtaki kwa komiti, mtuletea khatibu gani bwana, Boko Haramu. Fahamu? Sasa ukizungumza haya uonekana jeuri wewe. Lakini kuna watu wamesimama pale, kazi yao wakisikia watu wazungumza kuhusu tauhid, wataka kuizuia isizungumzwe ile tauhid, kisha sisi tuwe laini na basi sawa, hakuna tena tauhid. Yad min hadid. Hapa utalinganiwa katika tauhid, wewe utaki ni wenda zako, lakini tauhid mpaka ieleweke kuwa ni wajib kulingania. Na narejelea sana haya maneno, muangalie imamu wako wa msikitini kama utasikia maneno yangu haya.
Kama hakulinganii katika tauhid na kukataza wewe shirk, hadha ghashash ya ghushak, akufanyia ghushi huyu, hakuelekezi katika kile kitakachokuelekeza wewe katika pepo ya Allah. Wangapi katika watu sasa hivi watazungumza pengine katika lafdhi yake mtu akatamka shirki. Kuna watu wajinasibisha na sunna, juzi juzi wamefungua msikiti, mtu asimama asema kama si yule fulani yule, hii yote isingekuwa fulani. Simama watu wote wakuone, fulani atajua jina mbele za watu, kama si fulani lisingekuwa. Hii lafdhi nini? Sasa ikiwa watu wajinasibisha na sunna waweza kusema maneno kama haya, sisi ambao hatuelewi wengi wetu tutakuwa tutamka mangapi ambao ni matamshi ya kishirikina bila mtu kujua. Hatari, wallahi hatari sana. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.